Naam, huhali gani mwana SNS, karibu sana katika kipindi cha MoneyTalk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku ya leo bwana, nataka tujifunze kuhusiana na ajira. Na tunaenda kujifunza mbinu za kushinda soko la ajira. Na nimemwalika mtu wa nguvu kabisa, una mengi ya kujifunza kutoka kwake, nami ninajifunza sana kupitia yeye katika mitandao ya kijamii kutokana na vile anavyoandika. Karibu sana dada Naikelli Moshi.
Asante sana, shukuru.
Safi sana. Nimefurahi sana kuweza kuwepo na wewe katika studio zetu hizi, na ni matarajio yetu kwamba watu watajifunza mambo mengi sana. Labda ujitambulishe, unafanya shughuli gani dada?
Ndio, mimi naitwa Naikelli, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa CV People Tanzania, ambao sisi ni wakala wa ajira na tumeanza hii safari 2014 mpaka sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kazi yetu kubwa sisi ni kusaidia waajiri kutafutia watu nafasi za kazi.
Ndio, ndio.
Na tunafanya hizi kazi kazi mbalimbali, yani kuanzia low level position mpaka level ya juu ya CEO.
Okay. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Tuna hizo kazi.
Okay.
Kwa hiyo watu ambao wanatafuta nafasi za ajira ni vizuri mkatembelea tovuti yetu ya cvpeopletanzania.co.tz.
Safi sana. Ndio, ndio. Okay, safi sana bwana. Karibu sana. Na leo tunataka tuzungumzie swala la ni kwa namna gani mtu anaweza akashinda soko la ajira, kwa namna gani mtu anaweza akapata ajira kwa urahisi. Unajua kuna sababu nyingi za kwa nini watu wengi wanakosa kazi. Inawezekana ni kukosa sifa au inawezekana ni kushindwa kuziwasilisha sifa walizonazo vizuri, kwa sababu kuna watu wana sifa lakini wanakosa kazi. Na kuna kundi kubwa sana la vijana ambao tangu mwaka 2015 mpaka leo wanahangaika kupata ajira na hawajapata. Sasa labda tuanzie hapo, ni kwa namna gani mtu anaweza akashinda akapata ajira kwa urahisi? Yes.
Kwanza kwa kweli ingawa watu wanafikiri soko la ajira ni ngumu, lakini mimi naona kwamba kutokana na hii era ya dijitali ambayo tumeingia imekuwa rahisi zaidi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu sasa hivi nafasi za kazi nyingi ziko remotely. Yaani inamaanisha kwamba mtu hata kama uko Tanzania unaweza ukapata nafasi ya ajira popote pale duniani na uko hapa hapa.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio. Tanzania.
Kwa hiyo lile soko limeongezeka, sio tena tu kwamba kwa kuwa uko Tanzania nafasi wewe uko limited kufanya kazi hapa.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa kweli njia zipo nyingi za kupambana na soko la ajira, lakini cha muhimu ni watu kuongeza ujuzi.
Mm. Cha muhimu kuongeza ujuzi.
Ujuzi inawezekana mtu anao, lakini kuwakilisha na kuwasilisha ujuzi wako mpaka watu wakuelewe kwamba wewe una huo ujuzi, hiyo ndo naonaga ni tatizo kubwa.
Ndio. Yes.
Unakuta mtu ana ujuzi wa mambo fulani tu mengi, lakini unaweza ukamuuliza tu swali simple tu, hebu nielezee kwenye hili eneo unafanyaje fanyaje kazi, au unakuta kitu ameandika kwenye CV yake, lakini unakuta hata mtu anashindwa kujielezea.
Mm. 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 Hana uwezo nacho.
Anaweza, sio kwamba hawezi, anaweza, lakini kujielezea, kucommunicate zile skills alizonazo ndo changamoto.
Yes. Mm. Ndio, ndio.
Na sasa hivi ndio maana tunawashauri watu wajibrand, personal brand, yani kwamba onyesha expertise zako.
Sawa sawa. Yes. Ndio, ndio.
Sasa hivi mitandao, ma platform yako mengi, kuanzia LinkedIn, kuanzia Instagram, Facebook, onyesha ujuzi wako, show people kwamba wewe una ujuzi katika eneo fulani.
Mm. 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 Mm.
Utashangaa watu wenyewe watakufuata wewe.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Hilo nadhani jambo la msingi sana. Na labda kwa uzoefu wako, kuna aina mbalimbali za ujuzi ambazo mtu anahitaji kuzijenga au kuwa nazo ili aweze kufanikiwa katika kupata kazi kwa urahisi. Labda unaweza ukashare hata na aina hata mbili ya ujuzi ambao ni muhimu.
Yeah.
Nasikiaga tu kuna si labda unakuta labda ujuzi labda networking, sijui labda communication. Hebu tuambie, share hata na
Zipo nyingi kama nilivyosema hapa, tumeingia kwenye digital era. Kwanza computer skills.
Ndio, ndio.
Yani sasa hivi mtu uitwe kazini hata mambo ya computer hujui, utakuwa left behind.
Sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakikisha mtu kwenye mambo ya computer skills, kwenye mambo ya Excel, Word, PowerPoint uko vizuri.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Pia hata kutumia hii social media, watu sasa hivi hizi ni skills ambazo zinahitajika sana.
Mm.
Digital marketing, hakikisha unajua uko kuposti, kufanya nini, hizi mambo ya Google Ads, search engine optimization, jifunze.
Mm, mm. Ni kweli. Mm. Ndio, ndio.
Na pili, communication skills.
Communicate.
Communication skills yani jinsi unavyoongea, yani unaongeaje orally au hata unaandikaje report, jinsi unavyoandika, hivyo ni vitu watu wanaangalia, employers wanaangalia.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Mm.
Pia confidence, mtu lazima ujiamini.
Yes.
Wewe kama kweli umegraduate na una uwezo au ujuzi wa kitu fulani, lazima uonyeshe kwamba una huo uwezo, jiamini na hicho ulicho nacho.
Yeah. Mm. Mm.
Na pia waajiri wanatafutaga watu ambao wanapenda kuchapa kazi, wana strong work ethic.
Yes.
Mtu hataki mtu unakuja tu unalalamika kila siku, leo hiki kesho kile, watu hawataki vitu kama hivyo.
Okay. Yes, yes, ni kweli.
Na most important thing ni attitude. Mtu lazima uwe na attitude nzuri kazini, positive attitude.
Yes. Mm.
Wanasema yani unaweza ukatrain skills, lakini unaweza ukatrain attitude.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo lazima uwe na can do attitude na uwe willing Usijione kwamba unajua kila kitu.
Yes, ni kweli.
Uwe willing kujifunza. Kwa hiyo mimi hivyo ndo vitu ambavyo naona ni ujuzi ambao watu wakiufanyia kazi, ukiwa nao inakusaidia.
Ukiwa nao saidia sana.
Ni very simple things lakini vina maana kubwa sana.
Yes, ni kweli kweli. Hilo ni jambo la msingi sana. Mtazamaji wetu, nadhani utakuwa umejifunza jambo la msingi sana kwamba kuna njia nyingi ambazo zinaweza kukusaidia wewe kupata kazi kwa urahisi au kushinda soko la ajira, lakini kuwa na ujuzi unaotakiwa ni muhimu sana. Inawezekana ni ukawa ni ujuzi wa kuwasilisha kile ulichonacho, inawezekana ni ujuzi sasa kwenye ujuzi wa kuwasilisha kile ulichonacho kuna ujuzi wa kuwasilisha kupitia maandishi, kuna ujuzi wa kuwasilisha kupitia maneno au mazungumzo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na uwezo ukawasilisha vizuri kama hauna confidence, haujiamini wewe mwenyewe. Hili nadhani ni jambo la msingi sana. Sasa labda ni ipi mbinu ya pili ambayo inaweza kumsaidia mtu kupata kazi kwa urahisi sana?
Network.
Network.
Kwa kweli network ndo kila kitu.
Ndio, ndio.
Mimi naweza naomba ni share story yangu ya kazi yangu ya kwanza.
Ndio.
Nimetoka tu shule, nimeshakaa benchi zaidi ya mwaka na nusu hapa Dar es Salaam Tanzania, natafuta kazi, natafuta, nishatuma CV.
Ndio, ndio. Eh. Mm, mm.
Siku moja nikakutana na mama mmoja hivi anatembea tu hapa njiani hivi.
Mm.
Akaniambia, dada, unaweza ukanijoin tukatembea wote? Mimi nikamwambia sawa, ni jioni watu tu mnatembea, mnapiga tizi kidogo.
Eh, ni kweli. Eh, ni kweli.
Nikamjoin yule mama. Tukawa tu tumeanza kufahamiana, simjui, hanijui, anaanza kuelezea story yake.
Eh. Mm.
Wewe unafanya nini? Mimi nafanya kitu fulani.
Mm.
Ah, wewe unafanya nini? Mimi natafuta kazi huu mwaka na nusu.
Mm.
Basi yule mama akasema, jamani, mbona mimi najua mtu fulani anatafuta kazi ya miezi 3 tu, uko tayari?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi niko tayari, nimekaa mwaka moja na nusu nyumbani, niko tayari, hata hiyo maternity leave kukava hiyo nafasi, niko tayari.
Eh, ni kweli. Eh, ni kweli. Ni kweli.
Kweli yule mama alikazana mpaka nikaenda kupata kazi UNESCO, ndo kazi yangu ya kwanza. Na mimi nilipata kwa kupitia network.
Okay, hongera sana. Okay.
Mtandao ni muhimu.
Eh.
Kwa hiyo mtu unavotafuta kazi, angalia kwenye mtandao wako una watu wa aina gani.
Eh. Ndio, ndio.
Anza kuangalia kwanza kwenye shuleni pale, watu mliosoma wote kwa pamoja, walimu, anza kushare hizo news kwamba wewe umetoka, yani wewe sasa hivi umegraduate, unatafuta nafasi za kazi, nani unayemjua anaajiri, nani unayemjua anaweza kunisaidia.
Mm. Ndio. Mm.
Angalia kwenye community yako, watu wanaokuzunguka, majirani. Kama nilivyokuambia mimi yule alikuwa ni jirani napita.
Okay, okay.
Lakini mtu kama huyu usidharau ukasema ah, huyu jirani anaweza akanisaidia nini mimi.
Mm.
Kila mtu ana umuhimu.
Sawa sawa, ni kweli.
Angalia watu wanaokuzunguka. Na pia sasa hivi pia tuna mitandao hii.
Yes, yes.
Tuna LinkedIn, tuna Instagram, tuna hizi Facebook.
Mm.
Connect na watu, jitambulishe wewe ni nani, unafanya nini, unatafuta nini.
Ni okay.
Watu wanapenda kusaidia.
Mm.
Na pia katika kunetwork sio tu kuomba tu kitu kwa mwenzako, na wewe jiulize, mimi nitaofa kitu gani?
Ndio, ndio. Natoa nini? Yes, ni kweli.
Value nayo add kwa mwenzangu ni nini? Kwa hiyo na wewe inabidi ujithamini, uone kwamba what kind of value are you going to add.
Mm. Yes. Mm, mm.
Networking ni kitu ambacho give and take, yani kwamba uwezi ukawa tu unataka usubiri wewe ufanyiwe au upewe, na wewe mwenyewe inabidi utoe.
Yes. Yes. Yes, yes.
Kwa hivyo ni vitu vya kuangalia. Sasa hivi pia tuna WhatsApp group.
Mm.
WhatsApp group yako mengi, hata mimi niko mengi, yani nahakikisha tumia huo mtandao vizuri, tumia mitandao vizuri, yani imerahisisha.
Yapo mengi kweli. Eh, unakuwa mimi wakati wako. Yes, sawa sawa. Mm.
Sio lazima mpaka ukutane mtu na face to face, mnaweza hata mka arrange meeting, virtual meeting, mnakutana tu online.
Yes.
Na pia jithamini network ya watu ambao wanakuzunguka. Hawa watu ni watu wa aina gani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wana umri gani? Wana cheo gani?
Ndio.
Wako eneo gani?
Yes.
Kwa kufanya hivyo inaweza kufanya okay, ukajua kwamba okay, kuna mimi nilichukua hiyo exercise nikagundua, he, kumbe network yangu wengi naona ni wanawake.
Yes. Ndio, ndio.
Wanaume mbona hamna?
Eh, ni kweli, kweli.
Au nimegundua mbona watu ni Watanzania tu, mbona sio ni watu wa international?
Yes.
Kwa hiyo inabidi nayo inakusaidia kujua kwamba okay, hizi ndo areas ambazo mimi inabidi ni expand my network.
Mm. Yes.
Nianze kuangalia labda eneo fulani au watu wa industry fulani. Unaweza ukajikuta mtu wewe uko kwenye network ya watu wa eneo lako hilo hilo.
Mm, mm.
Kwa hiyo unakuta how expand knowledge, how expand network.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukajithamini, uka profile network yako ulionao ni watu wa aina gani.
Yes. Yeah.
Hii inaweza kukusaidia kukutoa pale ulipo mpaka ukafika unapotakiwa kufika.
Ndio. Yes. Mm.
Na dunia kama nilivyosema ni ndogo. Mtu mimi nakutana na watu wananiambia mimi nimekuona tu kwenye mtandao.
Yes, ni kweli.
Angalia hata hapa mimi nimekuja kwa ajili ya kaka kaniona kwenye mtandao. Dunia ni ndogo sana.
Yes. Yeah, ni kweli, hiyo ni kweli.
Au unaweza kukuta mtu tu kaona profile yako anasema, dada, nimependa ulivyoelezea kitu fulani, naomba uje ukaelezee Egypt, ukafundishe.
Mm. Yes, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Just like that.
Inawezekana.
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 Kwa hiyo jamani, if there is one thing you can invest on, invest kwenye network yako.
Network. Network.
Ifanyie kazi. Your network is your net worth.
Mm.
Kwa hiyo lakini hakikisha unaitumia network yako. Sio tu unasema mimi na network kubwa, lakini kama uitumii haisaidii kitu chochote.
Yes, sawa. Nadhani hapo umejifunza mambo mengi sasa. Nikukumbushe tu ni kwamba kaka yangu Eli David anaishi Ujerumani, anasema maisha sio magumu, maisha ni magumu kwako kwa sababu hauna watu. Na network maana yake nini? Network ni kwamba una shida gani, umtafute nani, anapatikana wapi, muda gani na atakusaidia kwa kiasi gani. Hiyo ndo maana ya network. Una shida ya kazi, umtafute nani, yupo wapi na anawezaje kukusaidia wewe kupata kazi. Na ameongea kitu cha msingi sana hapa dada kwamba unapokuwa unahusiana na watu, elewa kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa karibu na wewe kama wewe hauna faida kwake. Kwa lazima ujiulize ni kwa namna gani unaweza kufanyika msaada kwa watu ambao una network nao ili mwisho wa siku waendelee kukufanikisha. Mbinu nyingine labda ya tatu sasa. Tumejifunza ya kwanza kujenga ujuzi muhimu unaotakiwa.
Ya tatu. Yeah, network.
Lakini mbinu ya pili tumejifunza swala la network katika kusaidia kupata kazi. Na hapa labda kama mwajiri, kijana ambaye unatafuta ajira lazima uelewe kwamba GPA haitoi kazi. Wanaotoa kazi ni watu. Kuna watu wanahangaika sana kujenga GPA chuo, lakini mwisho wa siku wanashindwa kujenga ujuzi muhimu, wanafikiri GPA ndio kila kitu, wanashindwa kutengeneza network. So ujifunze pia kutengeneza network kwa sababu network ndio inatoa kazi. Labda mbinu nyingine.
Mbinu nyingine naona hizo ndo kubwa mbili na ambazo naona watu wakizifanyia kazi.
No, okay.
Na pia hata kama bado uko nyumbani unaendelea, tumia huo muda kujifunza, sio tu unatumia muda kukaa kwenye mitandao na kusikiza umbea vitu ambavyo havi add value.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana mwisho wa siku utashangaa miaka inapita, mtu anakuuliza ehe, umejifunza nini hichi kipindi?
Yes. Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumia huo muda pia kujifunza. Sasa hivi kuna platform nyingi za kujifunza, YouTube vitu viko bure, podcast ziko bure.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna hizi nani open source wanatoa elimu bure hadi na certificate. Kwa hiyo mtu usikae muda kujifunze pia, ongeza knowledge na skills.
Yes, ni kweli. Sawa.
Angalia sasa hivi skills gani zinatakiwa, kama nilivyoongea mambo ya digital marketing, mambo sijui ya search engine optimization, mambo ya sales, jifunze kuliko kukaa tu bure unaona muda umeenda au kulalamika mimi huu bench mwaka wa 5.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli. Sina kazi, sio nini na nini. Labda niulize hapo swala la msingi sana. Hivi kuna nafasi gani ya mtu kupata nafasi? Kuna watu wanasema kazi zinataka experience ndio maana hatupati. Mtu anawezaje kujenga experience? Bila shaka ni kupitia kwa volunteer. Labda ipi ni nafasi ya kuvolunteer katika kupata mtu kazi kwa urahisi zaidi?
Kuvolunteer. Yeah, mi naona volunteer ni rahisi zaidi na hizi internship. Mara nyingi sasa hivi makampuni kama unavyojua mambo ya COVID yame disrupt kidogo mambo ya biashara, biashara zimeshuka kidogo.
Yes. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta baadhi ya watu walipunguzwa kazini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta makampuni wanahitaji watu, ila sasa unakuta gharama ya kuwa accommodate watu inakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nahisi wewe kama ni graduate na una hizo skills, ni vizuri tembelea makampuni, fanya research, nani anaajiri sasa hivi, wanahitaji watu wa aina gani, changamoto gani ambazo wanapitia kama kampuni, na wewe unawezaje kuzisolve hizo tatizo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kwanza, kwa hiyo volunteer kwanza inampa mwajiri ile trust kwamba okay, hebu huyu atuonyeshe, maana mtu hataki kuinvest hela kwa mtu ambaye hajui anaweza kwenda kuleta value gani.
Yes, yes.
Kwa hiyo kuvolunteer au kuomba internship sio kitu kibaya.
Ndio. Ndio.
Omba, tembelea makampuni, piga simu. Mara nyingi watu hatupendi kujishughulisha, hatuna initiative.
Yes.
Kwa hiyo take time kuonyesha kuwa proactive, kuangalia kwamba okay, kampuni hizi nimeona wanaajiri, nimefanya nini, umepeleka CV yako, umeomba ndani ya appointment, umekutana na nani, kazana kwenye hilo.
Yes, yes.
Kwa hiyo hizo ni njia nyingine, yani kama volunteerism na internship.
Yes. Yeah, kuvolunteer. Yes, ni kweli. Nadhani pia katika ujuzi muhimu pia ni wa interview. Ujuzi wa interview ni muhimu sana kwa sababu kuna watu wanakosa kazi sio kwa sababu hawana sifa kama tulivyoongea hapo mwanzo. Mtu una sifa kabisa zinazohitajika.
Ndipo.
Lakini kwenye interview akifika ana hofu ya interview, na hofu ya interview inatokana labda na sababu mbalimbali, si kutokujiandaa vizuri, kutokujiamini tu mwenyewe. Kwa hivyo vyote vinaweza vikachangia mtu kuweza kukosa kazi. Lazima uwe na sifa, lakini pia lazima ujue namna ya kuziwasilisha sifa ulizonazo. Asilimia zaidi ya, nimefanya utafiti mdogo, mimi napata nafasi ya kuongea na wanavyuo mara kwa mara, na wiki ijayo nitakuwa EFM pamoja na chuo cha TIA. Una asilimia zaidi ya 90 ya wanavyuo hawafahamu kuhusiana na recruitment agent hizi. Sasa nyinyi nafasi yenu mnawasaidiaje vijana ambao wamehitimu au wanatafuta kazi? Nyinyi kama taasisi ya CV People Tanzania mnawasaidiaje watu kupata kazi vijana hao?
Ni swali zuri. Sisi sio tu zaidi ya recruitment agency, pia tunatembeleaga vyuo. Kama mwaka jana tulitembea vyuo karibia vitatu, DIT, IFM na Mzumbe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa na chuo kingine Zanzibar University, kingine kiko Microtech, zote hizo ziko Zanzibar.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi kwanza ni tunatembea hivi vyuo kuwaelimisha, kuandaa vijana na soko la ajira kama hivi tunavyoongea na nyie.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunafanya kabisa training, Tunachukua muda wetu sisi kama CV People kuandaa vijana na soko la ajira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawafundisha mambo mbalimbali kuanzia kuandaa CV, kuandaa cover letter, kwenye interview ufanyeje.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo tunafanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama wewe uko kwenye shule yako unahitaji watu kama sisi, unatupigia simu, tuna arrange, tunakuja.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini inabidi utuambie mapema ili tujipange.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli.
Lakini hicho ni kitu tunachokifanya.
Ndio, ndio.
Pia tuna project yetu inaitwa Passport to Employment Project, ambaye project karibia sasa hivi tunamaliza mwaka huu.
Eh. Ndio, ndio.
Tunasaidia vijana kwenye soko la ajira. Tuna establish career centers. Kitu kingine ambacho kina miss kwenye university nyingi Tanzania ni career centers.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Career center ndo the missing piece.
Ndio, ndio.
Unakuta mtu vitu anavyofundishwa haviendani na soko la ajira inavyotaka.
Mm.
Mtu anafundishwa vitu vya miaka 47.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo career center inakuwa the missing gap, yani inaunganisha vitu huku watu wanavyofundishwa kwenye education institution na jinsi huku mtaani vitu vinavyopatikana.
Mm. Ndio, ndio. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tumesha establish career centers kwenye university mbili ziko Zanzibar.
Ndio, ndio.
Tumesha train zaidi ya watu 350, tumewafundisha jinsi ya kuandaa na soko la ajira, na kati ya hao watu 50 wameshapata entry level position, yani namaanisha volunteerism na internship.
Mm. Ndio. Hongereni sana. Safi sana.
Pia tunawatafutia kazi.
Okay, safi sana.
Yeah.
Aise, hongereni sana.
Ndio. Asante.
Na kwa mtu ambaye anatusikiliza wakati huu, nyinyi mna linki, kama nimekuelewa vizuri, mna linki wale wanaotafuta kazi na wanaotafuta wafanyakazi, si ndio? Eh? Sasa kwa wale ambao wanatafuta wafanyakazi, kwa nini mtu achukue mfanyakazi kutoka kwenu?
Employer.
Kwa sababu pia si ajabu anafahamu kuhusiana na recruitment agent zingine, si ndio? Eh? Kwa nini achukue kwenu labda? Kwa nini, kuna uzuri gani kupata wafanyakazi?
Kwanza kutumia recruitment agency ni muhimu kwa sababu kwanza inatoa biasness. Mara nyingi watu wanapenda sana kuajiri ndugu zake, rafiki zake.
Ndio, ndio.
Unakuta hata mtu hana qualification anasema njoo kae hapa.
Mm.
Sasa hivi dunia inaenda kwa speed haraka.
Ni kweli.
Kama unataka kuleta value kwenye business yako, hakikisha unaweka watu sahihi.
Mm. Ni kweli.
Business haiwezi kusurvive kama haina the right team.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo chukua watu ambao ni recruitment agency, wale hawana bias, wao wanafanikiwa kwa kukuletea mtu sahihi.
Wanafanya vitu professional.
Ehe. Pia tuna save muda.
Mm.
Unaweza kukuta posti moja mna advertise kwenye position, wana apply watu 500.
Mm, mm.
Wewe kama mtu hauna huo ujuzi wa kushortlist na kupre-screening unapoteza muda.
Mm.
Kwa hiyo watu kama sisi tunachokusaidia, kwanza tunakusevia muda wako, tunakuletea talented people, watu tu ambao sisi tumeheadhunt. So tu watu ambao wameapply, tunajua kwamba huyu ndio the best of the best in the market.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo raha ya kutumia recruitment agency.
Mm.
Na pia pale mwanzo nilisahau kujiintroduce, mimi pia ni mwanzilishi wa taasisi inayoitwa WIMA, Women in Management Africa, ambayo tuna believe kwenye mambo ya kupromote gender diversity.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuna believe kwamba wanawake wanaweza wakafika nafasi za uongozi.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi kama CV People tunahakikisha hata ile talent pool tunayokuletea, zile CV tunazokuletea, kuna females, kuna wanawake, kuna wasichana, kwa sababu research inaonyesha kwamba kuwa na wasichana ni vizuri for business, kuwa na wanawake kwenye kampuni.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Yes.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba pia hata mambo ya sales wako vizuri.
Mm. Hata kwenye mambo ya sales ndo wanafiti zaidi, yes.
Kwa hiyo hicho nacho ndo tunatofautisha. Na pia tuna mtandao mkubwa, sio tu hapa Tanzania, tuna networks kwenye nchi mbalimbali Afrika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni kampuni ambayo ni Pan African brand na unahitaji watu wenye network hiyo, CV People ndo the right people.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu tunaweza kutafutia watu Mozambiki, Zambia, South Africa, Zimbabwe.
Okay. Okay.
Hiyo network tunayo.
Okay, safi sana.
Ndio.
Hongera sana. Na mimi nimejifunza mambo mengi sana katika siku ya leo, ikiwemo kutafuta ujuzi unaotakiwa, kujenga ujuzi, lakini pia kama ulikuwa na wewe ufahamu, umejua mambo hayo ambayo Mungu amekujalia kuyajua siku ya leo. Labda kwa kuhitimisha haya uliyoyaongea hapa, unaweza ukahitimisha kwa kusemaje?
Nachopenda kuambia watu ni kwamba msikate tamaa. Soko la ajira ni gumu kama nilivyokuambia. Mimi imagine miaka hiyo imeshapita zaidi ya miaka 10. Ili nichukua mwaka na nusu kupata kazi.
Mm. Ndio, ndio.
Na nilikwambia nilipata kazi kwa network.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo focus kwenye kubuild network yako. Na build network unafanyaje? Sasa hivi jamani kuna social media. Mimi wakati huo nilikuwepo nafanya hamna mambo haya.
Ndio.
Sasa hivi tumia network yako, onyesha ujuzi wako, onyesha talent zako, onyesha strength zako kwa kupitia mitandao. Utashangaa watu wanakutafuta wewe.
Mm.
Pili, Kingine, ongeza ujuzi. Usikae tu ukaridhika kwa sababu umesoma, unaona mimi na degree, unakuja na cheti chako.
Ni kweli.
Ongeza ujuzi. Sasa hivi watu wanatafuta skills. Ongeza ujuzi kwenye maeneo fulani, kama ni area fulani ambayo unataka kwenda, hakikisha kwamba hivi ni ujuzi gani unahitajika huko, na wewe umejiandaa vipi.
Yes.
Kuna channel ambao unasikiliza, kama ni YouTube au podcast unasikiliza, au hata kama ni hizi open source kama Education X, unaenda kule unajifunza.
Ndio. Yes.
Ongeza ujuzi. Yani kitu unachokijua jana sio kitu ambacho utahitaji kujua kesho kutwa. Mtu ukibaki kwamba jinsi ulivyo utabakia nyuma, utashangaa tu miaka inaenda hamna kinacho kingine.
Yes, ni kweli.
Cha mwisho hatukuiongea point ni kwenye upande wa interview.
Ndio.
Mara nyingi kinachoangusha watu ni uoga na kutokujiandaa kwenye interview.
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unajiandaa, unafanya
Ndio.
research kuhusu hiyo kampuni, wana changamoto gani.
Ndio.
Practice na mtu yale maswali. Maswali mara nyingi yanakuwaga yale yale. Practice na mtu, hakikisha unatafuta mtu mna practice naye yale maswali. Pia uliza maswali.
Yes.
Interview ni njia, it's a two way street, ni njia mbili ya wewe kumjua yule mwajiri na yeye kukujua wewe.
Yes, ni kweli.
Usione kwamba tu ni upande mmoja. Uliza maswali, uliza maswali kuhusu hiyo kampuni. Kwa nini wanatafuta watu?
Yes.
Kwa nini wanapitia changamoto hii? Ili nayo watu wakuone kwamba ndo the right person.
Ndio.
Kwa hiyo naomba msisahau kutembelea tovuti yetu. Tuna kazi nyingi sasa hivi. Sasa hivi ndo season yetu ya juu.
Ni kweli.
Endelea kutembelea tovuti yetu mara kwa mara, huwa tuna post kazi. Usipotusikia usikate tamaa, sio kwamba ni wewe tu. Mara nyingi tunatafuta the best of the best talent, kwa sababu sisi tunalipwa kwa kuleta talent.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hakikisha na wewe unajinoa ufikie hiyo level unayotakiwa.
Yes, ni kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hapo kwa wanakupateje kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, kwenye mitandao ya kijamii kwanza CV People Tanzania, ukienda tu Instagram tuko CV People Tanzania, Women in Management Africa, hiyo ni Instagram, zote tunatumia jina moja. Na mimi kama peke yangu Naike, Instagram Naikelli, LinkedIn Naikelli Moshi. Zote hizo unanipata, na msiache kunifollow especially LinkedIn, na kuga na posti madini makali sana.
Yes, yeah, ni kweli, kweli.
Kama unapenda kujifunza ni follow, hautabaki nyuma.
Yeah. Lakini pia anaenda ka subscribe channel yake ya YouTube ya Naikelli Moshi, utajifunza mambo mengi sana.
Yes.
Huyu ni moja kati ya watu ambao mimi ni binafsi nimejivunia kuwafahamu na nafurahi sana kujifunza kutoka kwao.
Ndio.
Asante sana kwa kutusikiliza. Mimi nilikuwa Victor Mwambene, ulikuwa pia na dada Naikelli Moshi. Tulikuwa tunajifunza hapa kuhusiana na swala zima la ni kwa namna gani unaweza ukashinda soko la ajira. Tukutane tena katika wakati mwingine, kipindi ni MoneyTalk. Asante sana kwa kutusikiliza na Mungu akubariki.